Kwamba mimi niwakilishe chama cha madaktari bingwa wapasuaji mifupa na majeruhi TOA, yani Tanzania Orthopedic Association. Niseme tena Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali na vyama, viongozi wa dini, lakini na kumtambua uwepo wa mamangu Sarungi. Nilikuwa naye wiki mbili zilizopita, tulikuwa tuna teta vitu vichache. Kwa masikitiko naona sasa hivi tunaye hapa. Ndugu waombolezaji, mimi sina mengi ya kusema, lakini ni kwa majonzi makubwa tumepokea huu msiba mkubwa. Kama alivyosema Profesa Mseru hapa, sisi ndio wanafunzi wake wa kwanza, mimi nikiwa mmoja wapo. Na sisahau kwa sababu ilikuwa kila siku lazima nishike mkono tuwe tukafanye kazi. Hata katika ile ajali iliyotokea Dodoma tulikwenda wote, kutoka asubuhi asubuhi tukaingia Dodoma. Ikanibidi mimi niendelee na kazi kwenye hospitali ya mkoa, wakati yeye anaendelea na masuala ya kisiasa na kama waziri. Huyu ni kipenzi chetu, ni mwalimu wetu, ni baba yetu, na ndiye mwanzilishi wa hii fani ya upasuaji mifupa na majeruhi nchini hapa. Saa zote natamani sana ningekuwa na kitu cha kukiona kila siku, kwamba nikikiona namkumbuka yeye. Nadhani hilo litafanywa kazi, labda tutaweza kupata mahali ambapo naye tutakuwa tukiangalia tu tunajua kwamba hapa alikuwepo baba yetu, alikuwepo mentor wetu Profesa Philemon Sarungi. Kwa kweli yeye alijitolea sana kufanya kazi. Na kama alivyosema Profesa Mseru, wakati wa kuunda idara ya upasuaji mifupa na majeruhi alishirikiana yeye na marehemu Profesa Kesi na marehemu Dr. D.D. Charles kushusha vitanda kutoka ghorofa ya 3 kuvipeleka wodi 9 na 10 chini kuanzisha idara, yeye mwenyewe akiwa anabeba. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi yake, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa. Wengi wetu tusingefikia hapa tulipo sasa hivi kama isingekuwa yeye. Nadhani sina haja ya kurudia hicho, lakini kwa kifupi tu ni kwamba tutoe sisi kama chama cha madaktari wapasuaji, madaktari bingwa wapasuaji wa mifupa na majeruhi hapa nchini, tunashirikiana na familia na wanandugu na ninyi wote waombolezaji katika kumsindikiza baba yetu ambaye pia ndiye aliyetupa nguvu ya kuweza kuanzisha hiki chama ambacho sasa hivi kinafanya kazi vizuri sana. Wakati huo tunaanza shule na Mseru hapa, nadhani tulikuwa madaktari bingwa au madaktari wanaohusika na mifupa na majeruhi hapa nchini tulikuwa tuzidi 5 au 6. Lakini sasa hivi tunaweza kuringa tunao zaidi ya 150. Na hii fani sasa hivi inafundishwa katika vyuo vingi pamoja na Bugando, pamoja na KCMC, na nadhani UDOM nayo itaanza karibuni. Kwa hiyo sisi kama wanachama tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia na ndugu na waombolezaji wote, na mchango wetu mdogo kutoka kwa wanachama tutawafikisha kwenye familia siku si nyingi kutoka leo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, asante daktari. Naomba vile vile tutambue uwepo wa mbunge wa jimbo la Rorya, Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Karibu sana Mheshimiwa Chege.